Natoka Katesh naelekea Mbulu. Kwa kweli siwezi kutambua ila itakuwa ni mvua tu. Mimi nilifika saa 4 dakika 40. Nilikuta tu grenda hapo inahangaika hapo.
Naitwa Florido Kepa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Dabili. Ndugu mtangazaji, kwa kweli kulingana na hali hii ambayo tunaiona na athari hizi zinazotokeza mafuriko, kwa kweli kwenye eneo letu hili limekuwa adha kubwa sana. Pia kwa kweli kulingana na haya mafuriko, hasa chanzo chake kinatoka mvua zinazonyesha ukanda wa jua Bashet. Inaponyesha ukanda wa jua Bashet, maji yanapokuja huku inakuja kuharibu barabara. Kwa hiyo kwanza, pili, tunaishukuru sana serikali. Namshukuru sana mkuu wa wilaya ambaye kwa kweli baada ya kupata taarifa, na mimi kama mwenyekiti wa kata ya Dabili Chama cha Mapinduzi nimetoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, viongozi wa TANROADS. Kwa kweli TANROADS wamekuja kwa wakati asubuhi mapema na shughuli zimeanza, na sasa hivi unavyoona magari yameanza kupita na usafiri unaendelea. Na pia nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya mwenyewe amefika, tuko naye hapa, ameongea na wananchi, amekutana na wananchi. Kwa kweli ndugu mtangazaji, katika haya kweli naishukuru sana serikali.
Alfajiri ya leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, nilipokea taarifa kwamba mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha madhara na kusababisha barabara kukatika, hii inayotoka Dareda kuelekea mpaka wilaya jirani ya Mbulu. Lakini hatua zimeshachukuliwa hapa sasa, wako wahandisi wa TANROADS na vifaa mnaviona vinaendelea na kazi inaendelea. Barabara imesharejea na sasa magari yanaweza kupita kwenda upande wa pili na kutoka upande wa pili kurudi Babati, lakini eneo hili limeathirika sana na mvua. Kwa hiyo wataalamu wamekaa na tathmini zinaendelea. Nadhani suluhisho la kudumu itakuwa ni kujenga daraja hapa ambalo litasababisha barabara inyanyuke ili mawe na maji vipite chini. Kama unavyoona hapa tuko pembezoni mwa mlima, kwa hiyo maji yenye kasi kubwa yanatoka mlimani yakiwa yamefuatana na mawe, na ukizingatia ukubwa wa mvua nyingi za mwaka huu madhara yanakuwa makubwa. Sasa ukiangalia huku chini kuna mashamba pia ya wananchi, na wilaya ya Babati ni wilaya ambayo watu wanajishughulisha na kilimo na ufugaji. Kwa hiyo madhara ya aina hii yakiendelea sana, pia kuna hatari ya kutokea njaa, kwa sababu wananchi hawatavuna mazao yao mengi yameshambuliwa na mawe na maji. Kwa hiyo tunaendelea kutafakari na kuweka mazingira ya maji kupita pembezoni mwa mashamba ili yasilete athari kwenye mashamba yao. Lakini baadaye kuona kama kutatokea athari kubwa sana ya kukosa chakula, basi serikali kuchukua hatua zingine ili kuweza kunusuru wananchi wetu. Lakini serikali iko kazini. Unaona leo ni sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini ofisi ya wakala wa barabara kwa maana ya TANROADS wako kazini. Meneja yuko hapa na wasaidizi wake wote. Mimi mwenyewe niko hapa na wasaidizi wangu, na tumefanikiwa kufungua njia na kazi inaendelea. Lakini niko na mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi kwa kata hii, lakini niko na wananchi wangu hapa, niko na mzee Julius na wengine. Kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Basi labda bwana, hebu ongea basi nawe kidogo.
Sasa unajua ndugu mkuu wa wilaya, unajua shida yetu kuu, tunatakiwa hii daraja itengenezwe hapa.
Ndio. Ndio.
Shida kubwa ndio hiyo, daraja itengenezwe, maji ifuate mkondo wake, ili angalau hata mwakani, mwaka huu tumeathirika, ili hata mwakani tuone hata mazao kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana kwanza. Kwanza mimi nawashukuru nyinyi wananchi wa Dabili. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni wazalendo.
Sasa mkuu, kuna
Nyinyi ni watu wa kupaza sauti zenu. Kwa hiyo mimi nakuthibitishia kwamba daraja litajengwa.
Na ile sije kabla
Ila sasa unajua ufanyaji kazi za ujenzi wa barabara huwa zina majira yake. Wakati kama huu wa mvua nyingi huwezi kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni lazima mvua ziishe, wakati wa kiangazi ndio unaruhusu hizo kazi kufanyika. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tutakuwa tunahakikisha panapitika kama ambavyo umeona leo tumefanya, tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha barabara haifungi. Lakini mambo mliozungumza ya maji kuelekea kwenye mashamba yenu tumeongea hapa.
Watu wa TANROADS mmewasikia, wamesikia na tutafanya hivyo. Sawa? Yatafanyika yote ndugu yangu Bwana Julius, usio na wasiwasi.
Naitwa Mhandisi Dutu John Masele, meneja wa wakala ya barabara mkoa wa Manyara. Ndugu mtangazaji, kama unavyoona eneo hili ni eneo la Dabili. Tupo katika eneo la Dabili ambalo ni katika barabara ya Dareda Kati mpaka Dongobesh. Eneo hili lilipata changamoto ya mvua nyingi. Mvua hizo zimesababisha maporomoko ya mawe ambayo yametoka mlimani na kufunga barabara yetu. Hatua tulizozichukua mpaka sasa hivi, tumeweza kufanikiwa kuondoa hayo mawe na kuweza kupanga mawe kwenye sehemu ambayo barabara ilikata. Hivyo barabara mpaka sasa hivi inapitika, na mpango unaofuata ni kwamba mpango wa kudumu sasa, hili eneo tumekwisha litambua kwamba ni changamoto. Hivyo tunatarajia mvua zitakapokatika tutajenga daraja maeneo haya na pia tutanyanyua tuta la barabara ili baadaye sasa mawe na maji yatapita na magogo yatapita na pia na gari zitakuwa zinapita kwa wakati huo huo.
Pengine ule mpango wa kilomita 7 ya lami inafika mpaka hapa? Inafika.
Hapana, ile kilomita 7 ya lami ambayo ilisainiwa tarehe 6 na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Lugha Bashungwa alipokuja kushuhudia hafla hiyo, itaanza ni kuanzia pale Dareda Kati mpaka Dareda Mission. Ndio mradi utakuwa namna hiyo. Hizi kilomita kutoka pale kilomita 7 mpaka kilomita 50 na mpaka 60, kwa maana ya kilomita 53 ziko katika hatua ya manunuzi, ambapo manunuzi yanatarajiwa kukamilika mwezi wa 7. Yakikamilika, mkandarasi atapatikana na ujenzi unaweza ukaanza katika kipindi hicho.
Ni mara kwa mara hapa hii sehemu eneo limekuwa korofi. Upi mpango wa TANROADS kuhakikisha ile eneo mnaliweka sawa kabisa ili tatizo kama hili lisijirudie tena? Maana inaonekana ni mara kwa mara mawasiliano yanakatika hapa.
Kama unavyoona sasa hivi ni kipindi cha mvua na mvua zimekuwa ni kubwa kupita kiasi. Mpango wa baadaye ni kwamba mvua zitakapokatika tutajenga daraja na pia tutanyanyua, kama unavyoona hili eneo ni bonde, barabara imepita bondeni, tutanyanyua tuta la barabara ili kuweza kupatengeneza kuwa na utatuzi wa kudumu.
Okay.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa hivi unawaambia nini wananchi na wanaotumia hii barabara?
Wananchi waendelee kuwa na ushirikiano kama wanavyotoa ushirikiano pindi mawasiliano yanavyokata, wanatupa taarifa kwa wakati, na sisi TANROADS tumekuwa tukiwasili katika maeneo yenye changamoto kwa wakati na kutatua tatizo hizo. Hivyo wananchi wazidi kutupa ushirikiano na sisi tutakuwa bega kwa bega pamoja nao kuweza kutatua changamoto hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza.